Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ameweza kutukutanisha katika Ijumaa adhimu kabisa, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah tunaendelea tena katika yale yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, na leo tena tumeleta kitu kipya, kwani kila siku tunaleta vitu vipya katika masikio yenu, ili lengo na makusudio kila mmoja apate faida ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwafikisha kupitia faida hiyo, basi atoke hatua moja aende katika hatua nyingine. Hayo ndiyo makusudio na hayo ndiyo malengo ya kipindi chetu ambacho tunaelezana yale yaliyokuwa ya kheri na kukatazana yale yaliyokuwa shari. Taito yetu ya leo inasema fununu za hadithi. Hizi ni fununu za hadithi mbalimbali, ni hadithi ambazo zinatokana imma na kisa au imma zitatokana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kaa uzuri ndugu yangu, tega masikio vizuri kabisa katika kusikiliza fununu za hadithi. Fununu za hadithi, hadithi mbalimbali utazipata. Na leo tunaanza na hadithi ambayo inapatikaniwa katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwa maana ya nini Mtume anatueleza buniya al-islamu ala khamsin, umejengewa Uislamu katika mambo matano. Sikiliza uzuri na kwa makini sana. Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umjengo wake umejengwa kwa mambo matano. Unajua mambo matano hayo ni nini? Jambo la kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye hana mshirika, Allah hana mshirika, ni mpweke, amepokeka Allah tabaraka wa ta'ala. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala, hajazaa wala hajazaliwa, lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hakuzaliwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na kushuhudia kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu umejengwa kwa mambo matano. Jambo la kwanza ni kumshuhudia, ni kutamka shahada, ni kuitamka shahada. Ukiitamka shahada lazima umtaje Allah, alafu umtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemtuma katika ulimwengu huu kuwa ni mwongozo kwetu sisi. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hajapatapo kuwatuma Allah subhanahu wa ta'ala, amewatuma wengi katika watume, isipokuwa amemfanya Mtume Muhammad kuwa ni rehma, kuwa ni mwongozo kwa ulimwengu huo wote uliokuwa, ndio wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua cha pili ni nini katika ambacho kinajengea Uislamu? Cha pili ni iqami sala, ni kusimamisha sala au kudumisha sala. Ndugu yangu, Uislamu umejengewa kwa mambo matano. Jambo la pili ni kusimamisha sala, kudumisha sala. Tuidumishe sala. Sala ndiyo kila kitu. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia aqimi sala, tusimamishe sala. Ndugu zanguni, tusimamishe sala. Sala ndiyo kila kitu, sala ndiyo mafanikio ya kila mtu. Ili aishi vizuri ni lazima asimamishe sala. Uislamu umejengewa kwa watu kuswali. Uislamu haujajengewa kwa masala mengine yoyote. Tunatakiwa tuswali ili Uislamu ukae katika mfumo mzuri, na ndiyo maana tunasema fununu za hadithi.
Hadithi hii inatupa ufununu wa mambo mbalimbali ambayo tunayapata. Miongoni mwa kipengele cha pili katika kujengewa Uislamu katika mambo matano ni kusimamisha sala, na Mola anatuambia aqimi sala, tusimamishe sala au tudumishe sala. Sala ndiyo kila kitu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu himadu dini, sala ndiyo msingi wa dini. Swala ndiyo msingi wa dini. Dini ili isimame ni lazima isimame kupitia swala. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema tena kwamba kipengele cha tatu ambacho kinaujengea Uislamu ni nini? Ni itai zaka, ni kutoa zaka, ni watu kutoa zaka. Inatakiwa tutoe zaka, na zaka kwa yule ambaye Allah aliyemruzuku akafikia kiwango cha kuweza kutoa zaka, atoe zaka. Suala la kusali na suala la kutoa ni vitu ambavyo vinafungamana. Aqimi sala wa atu zaka, tusimamishe sala lakini pia tutoe zaka. Matajiri Allah aliyowaruzuku, toeni zaka, muwape wale ambao wanastahiki. Wako wengi katika yale mafungu manane, kuna mafakiri, kuna maskini, wapeni hawa watu ili nao wajikwamue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza kwamba Uislamu umejengewa katika mambo matano: shahada, kuswali na kutoa zaka. Jambo la nne ni saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la mwisho, Mola Subhanahu wa Ta'ala pia akiwa anatuambia kuhusiana na suala zima la kule kufunga, Mola alituambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mliamini tumewafaradhishia nyie kufunga leo kama vile ambavyo tuliwafaradhia waliokuwepo kabla yenu nyie. Lengo kubwa ni kuja watu kuwa wacha Mungu. Uislamu umejengewa katika mambo matano, fununu za hadithi. Hiki ni kipindi ambacho chenye title isemaye fununu za hadithi. Leo tunaifufunua hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipengele cha mwisho cha tano ni hijjul bait lilmustati', ni kwenda kuhiji Maka kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kuweza kwenda kuhiji. Lilmustati', kwa yule ambaye mwenye uwezo ni kwenda kuhiji Maka. Ndugu yangu, kama umekaa uzuri na umepata fununu ya hadithi hii, sikiliza sasa fununu yenyewe ambayo tulikuwa tunaikusudia. Kila kitu kina misingi yake na kila kitu kina uzito wake na kila kitu kina vitu kati na kati, alafu kuna vitu vya mwisho. Ndani ya mjengeo huo wa Uislamu, katika vitu vitano viko vitu muhimu sana. Katika hivyo ni vitu ambavyo wanashiriki watu wote, si vitu vingine isipokuwa ni vitu vitatu. Vipengele vitano ambavyo ndani yake kuna vipengele vitatu ni muhimu sana, kwa sababu wanashiriki watu wote. Anashiriki tajiri, anashiriki pia maskini katika jambo hili. Unavijua ni vipi hivyo? Ni kipengele cha kwanza ambacho ni shahada. Shahada anashiriki maskini, anashiriki tajiri. Suala la kushuhudia sote linatudiriki hili. Lakini kipengele cha pili ni kusimamisha sala. Sala inamuingia tajiri, inamuingia maskini, wote wanatakiwa wasali, lakini pia hata mgonjwa naye pia anatakiwa asali. Cha tatu ni kufunga Ramadhani. Ramadhani kufunga inamuingia tajiri, inamuingia maskini. Fununu za hadithi. Natumaini umepata fununu ya hadithi hii na umepata weledi wa hadithi hii, ikutoshe na ikupe faida, utoke na haya yale ambayo yaliyotokana katika fununu za hadithi yakakujalie kuwa nawe upate faida ya kuishi vizuri katika maisha yako. Tunakumbushana haya, lengo na makusudio utambue Uislamu wako. Uislamu umejengewa na mambo matano. Bunia lislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya mambo matano. Mambo matano hayo yakikamilika uzuri, ndugu yangu, umepata faida kubwa sana na umepata tija kubwa sana. Lakini ndani yake yako mambo matatu ndiyo muhimu sana: shahada, kuswali na watu kufunga mwezi wa Ramadhani. Hii ya sala ndio kila siku.
Jamii yetu watu wengi sana tunafunga au tunaswali mpaka Ramadhani, hata zile sunna nyingine hatufungi, lakini kuswali ndio hatari. Watu wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, na kuna mwingine anaswali Ramadhani mpaka Ramadhani. Ndugu yangu, yatakikana uswali kila siku, tena uswali swala tano. Uislamu unajengewa kwa mambo matano. Jambo kubwa miongoni mwa mambo makubwa ni watu kuswali. Ewe Muislamu, swali swala tano. Mola wako amekuamrisha kuswali, yatakikana uswali. Ukiswali ndio unaleta muonekano wa taswira nzuri ya Uislamu na unahifadhi dini. Miongoni mwa maqasidu sharia, makusudio ya sheria ni miongoni mwao ni hifdhu dini, ni kuhifadhi dini. Tunaposwali tunahifadhi dini yetu, tuhifadhi dini yetu ya Uislamu, kwani Uislamu umejengewa katika mambo matano. Mtu mmoja alisema katika maneno, tubna qabla an tubna ya laita tubna ba'da an tubna, jenga kabla hujajengewa, usije ukasubiri baada ya kuondoka ndio watu waje kukujengea. Yani swali kabla hujaswaliwa, swali kabla hujaswaliwa. Itafikia wakati huwezi kuswali, unasubiri uswaliwe. Lakini kuna siku tuliadhiniwa, ipo siku tuliadhiniwa. Wakati umezaliwa watu wanafurahi, alikuja mtu akakushika sikio la kulia akakuadhinia, ikafikia sikio la kushoto akakimu. Lakini pia wewe unapokufa watu wanakuswalia. Ndugu zangu, tubna kabla an tubna, tujenge kabla hatujajengewa, tuswali kabla hatujaswaliwa. Ndiyo fununu za hadithi hii. Tujenge kabla hatujajengewa, tusije tukataka kujenga baada ya kuondoka. Ukiondoka na yako yameondoka, yajengee sasa hivi mambo yako. Tena mambo yenyewe yanatokana na fununu za hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa kisa kizuri sana Mtume aliyajenga yaliyokuwa mazuri. Miongoni mwa Mtume aliyoyajenga ni pale ambapo Mtume asubuhi ya Jumatatu, akiwa sasa Mtume anaelekea kwamba Mtume ndio anakufa. Mtume katika sala ya subhi ya siku ya Jumatatu ya mwezi 12 ya Rabiul Awwal, ambao ndio Mtume siku hiyo alikufa, yuko katika chumba cha Mama Aisha. Asubuhi ya alfajiri Mtume alifungua pazia kuanza kuwachungulia masahaba waliokuwa nasali. Mbele akamuona imamu ni Abu Bakar. Mtume akatabasam na kufurahi, moyo wake ulifurahi kwa kumuona Abu Bakar kuwa ndio imamu. Waislamu nao pia walipata ghamu na furaha ya kumuona Mtume amepona, anakuja leo kutuswalisha. Kumbe Mtume ndo alikuwa anawaaga. Unajua Mtume kutabasam kwake kulikuwa ni nini? Mtume alitabasam kwa sababu amemuona yule ambaye aliyomjenga vizuri, leo hii ndio imamu. Tubna kabla an tubna, ya laita tubna baada an tubna, jenga kabla hujajengewa, isifikie wakati ushaondoka wewe ndio unataka ujenge. Mtume alimuona Abu Bakar akajua kabisa Abu Bakar ndio khalifa Rasulillah, ndio mtawala wa Bwana Mtume Muhammad, ndio khalifa aliyomteua Mtume Muhammad, kwamba tayari Mtume anajua nimemkabidhi kijiti Abu Bakar. Abu Bakar ndio atakuwa khalifa wa Waislamu, kuongoza Waislamu. Ewe baba, ndani ya fununu ya hadithi hii mjenge mtoto wako ambaye atakuja kukuombea dua baada ya kuondoka kwako. Uislamu umetuambia kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bunia alislamu ala khamsin, hizi ndiyo miongoni mwa fununu. Uislamu umejengewa katika mambo matano. Ili Uislamu ubaki, basi mambo matano haya yakifanywa, Uislamu ndio unabaki. Lakini kubwa katika hili, watu wakisali ndio Uislamu utabakia kweli kweli. Ewe baba, mjenge mtoto wako aje kukuswalia siku ambayo wewe upo ushamalizika, umewekwa katika mwanadamu, umewekwa katika jeneza. Mtoto asimame, mtoto wako wa kiume akuswalie. Lakini pia kama umekosa mtoto, basi watengeneze watoto wengine, watoto hawa ili waje kukutendea wewe mambo yaliyokuwa mazuri. Ewe mama, Kazi yako ni kuwapika vizuri watoto. Mpike binti yako, mpike kijana wako vizuri, akionekana unaonekana wewe. Hata ukiondoka watasema mzazi fulani alimtengeneza mtoto wake katika mazingira mazuri. Na ewe mwalimu, mpike vizuri mwanafunzi wako, ili mwanafunzi huyo akifaulu faida itaonekana juu yako wewe. Mwanafunzi akifaulu faida itaonekana sana kwa mwalimu. Lakini pia ewe kiongozi, muandae kiongozi aliyokuwa mzuri, kiongozi ambaye atakayekuwa mwadilifu, kiongozi ambaye atakuwa na hekima na busara. Haya ndiyo maisha na hizi ndiyo fununu za hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu akituwafikisha ndani ya hii kipindi chetu kipya chenye title isemaye Fununu za Hadithi. Leo hii tumechukua hadithi hiyo, tumepata fawaida nyingi sana, tukafanyie kazi. Lengo tukafanyie kazi. Tukifanyia kazi ndiyo faida itapatikana na ndiyo tija itapatikana. Allah atuongoze katika njia haki na Allah atufungue mimi na wewe katika kuitambua dini yetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu yenye manufaa, na Mwenyezi Mungu atukinge na kila lilokuwa balaa, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kuacha athari baada ya kuondoka kwetu, na Mungu ajalie tuwatengeneze watu ambao hata tukiondoka itakuwa ni sababu ya sisi kutajika, itakuwa ni sababu ya sisi kuonekana tumetenda yale yaliyokuwa ya kheri. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.